Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now mwezi huu wa saba tumekuwa tukiangalia somo hili, kuna kuinuka tena, na asubuhi leo tutaangalia jinsi ya kuinuka tena uwe kama zamani. Jinsi ya kuinuka tena ili uwe kama ulivyokuwa awali. Jinsi ya kuinuka tena. Yamkini unapitia mambo ambayo yamekupotezea matumaini. Maandiko nasema yako matumaini kwa mti uliokatwa na ukaanguka. Yako matumaini. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 9 asema yako matumaini kwa mti uliokatwa. Na Mungu anatuona sisi kama miti ya haki. Asema we are the trees of righteousness. Sisi ni miti ya haki. So kila mtu aliyekatwa, kila mtu aliyeanguka, liko tumaini la kuinuka tena. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Tafadhali funga pamoja nami. Ayubu 14 mstari wa 7 asema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8 anasema, ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9 pamoja tafadhali. Anasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi yake kama mche. Kwa harufu ya maji. Neno hili ambalo unalisikia asubuhi ya leo likawe kama harufu ya maji kwenye hali yako, na hali yako ikachipuke tena kwa jina la Yesu. Sijui hali yako ikoje asubuhi ya leo, lakini kama umekatishwa tamaa, mambo yako umevunjika moyo, yamkini hali yako haiko sawa, maandiko yasema liko tumaini kwa mti uliokatwa. Bwana Yesu asifiwe, kwamba utachipuka tena. Na kama huo mtu ukipata tu harufu ya maji, na neno la Mungu ni maji, so kila mara unaposikia neno unasikia harufu ya tumaini tena. Neno la Mungu ni chanzo cha matumaini. Kila mara unaposikia neno unasikia harufu ya matumaini. Mtu fulani unaamka tena kuanzia leo, unasimama tena kuanzia leo, unainuka tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 16 asema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba na akainuka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya yaliyomwangusha mwenye haki na yaliyomfanya mwenye haki akainuka tena. So liko tumaini kwa kila mwenye haki, bila kujali hali ikoje, kuna kuinuka tena. Mtu fulani ameona akiinuka tena siku ya leo. Nasema mtu fulani naona akiinuka tena kuanzia sasa. Sema ninainuka tena. Sema tena ninainuka tena. Sema kuna matumaini kwa habari yangu, matumaini ya kuinuka tena. Sema nitainuka tena kuanzia leo. Sema tena nitainuka tena kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na sura ya 18, Eliya alifanya mambo makubwa sana kiasi kwamba taifa zima likamgeukia Mungu. Wote walisema Jehova ndiye Bwana, Jehova ndiye Bwana. Na sura 18 ndio ilikuwa kikomo cha manabii wa Baali. Yaani miungu ya kigeni ikakomeshwa, vitu vya hovyo vikakomeshwa. Lakini inafika sura 19, jemedali linaanguka. Maandiko yanasema ni jinsi gani watu wakuu wameanguka, jinsi gani watu hodari wameanguka. Na sura 19, angalia, soma kuanzia mstari wa kwanza, asema basi Ahab Akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao uliowaua. Angalia mstari wa 3, asema naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu. Anasema kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5 asema naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kungoja mauti. Inuka ule. Yamkini unapitia hali ambayo ni ya kukatisha tamaa, yaani unangojea matokeo fulani. Watu wa protocol nisaidie movement tafadhali. Unapitia hali ambayo katisha tamaa, unapitia hali ambayo ya kuvunjisha moyo, unapita kwenye hali ambayo kila kitu kiko kinyume na wewe. Na tunamwona Eliya hapa akaamua kungojea mauti chini ya mretemu. Akaamua kungojea mauti chini ya mretemu, na malaika anakuja anamwambia inuka ule, hapa sio pa kufia. Mwambie jirani yako usifie kwenye huo mretemu. Mwambie jirani usifie kwenye huo mretemu, inuka ule. Mwambie jirani usifie kwenye hiyo hali ya kukata tamaa. Mwambie jirani inuka na ule. Na Mungu anatuagiza nini? Anatuambia nini? Mungu anatuambia kwamba bila kujali hali iliyopo, bila kujali mazingira ulio nayo, mahali ulipo sio mahali pa kufia. Mahali ulipo usikubali kupafanya kuwa ni mahali pako pa kufia, kwamba jambo jipya linaweza likatokea kwenye hali ulionayo. Mazingira mapya yanaweza katokea kwenye hali ulionayo. Mwambie jirani yako tena, hapo kwenye mretemu sio mahali pa kufia. Hapo kwenye mretemu. Na mretemu unaweza kawa ni fremu yako ya duka, kwamba kwa mazingira yanavyoendelea hakuna tumaini. Mretemu unaweza kawa ni ofisi unayofanyia kazi, kwa hali inayoendelea hapaonyeshi kama liko tumaini tena. Kwa mazingira yanayoendelea hapaonyeshi kama pana namna ya kutokeza tena. Sikiliza my friend, bila kujali mazingira ulio nayo, Mungu hajakuleta kwenye hiyo hali ili akumalize. Mungu amekuleta kwenye hiyo hali ili akutengeneze. Atakutengeneza siku ya leo kwa jina la Yesu. Nasema atakutengeneza siku ya leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo ninainuka tena. Naomba nisikie kwa mtu fulani, kwa jina la Yesu Kristo ninainuka tena. Sema tena, kwa jina la Yesu Kristo ninainuka tena. Asema akatazama, mstari wa 6, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Angalia mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa kwako. Inuka ule. Sikiliza my friend, mahali ulipo bila kujali panakatisha tamaa kiasi gani, bado liko tumaini kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, liko tumaini kwa ajili yako.
Asema liko tumaini kwa mti uliokatwa, utainuka, utachipua tena. Liko tumaini kwa biashara iliyofilisika, itainuka tena. Liko, nasikiliza my friend, nimekuja kwa roho wa Bwana. Liko tumaini kwa kanisa hili, liko tumaini kwa kanisa hili. Nimekuja kutabiria juu ya kanisa hili, liko tumaini kwa jina la Yesu. Nasema liko tumaini kwa jina la Yesu. Liko tumaini kwa jina la Yesu. Liko tumaini kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Bwana makofi mengi na tukae tafadhali. Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini. Asema kwa harufu ya maji utachipua tena. Liko tumaini kwenye ile kanisa, litachipuka tena kwa jina la Yesu. Nasema litachipuka tena kwa jina la Yesu. Nasema litachipuka tena kwa jina la Yesu. Litachipuka tena kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, chipusha matumaini mapya kwenye maisha yangu. Chipusha matumaini mapya kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Chipusha matumaini mapya kwenye kazi yangu.
Chipusha matumaini mapya kwenye kazi yangu.
Chipusha matumaini mapya katika jina la Yesu.
Chipusha matumaini mapya katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako pale ulipo, inua sauti yako na anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, chipusha maisha yangu.
Shapagabararia.
Chipusha Bwana, chipusha maisha yangu mapya kwa jina la Yesu. Chipusha Bwana, chipusha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la
Inua sauti yako kwa Bwana, anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Rakatakabaya, ragadakabaya, rakatakabaya, esedikabaya, ragadoga, esediabala.
Chipusha maisha yangu. Rapata ya nia repeke talaba shata pararia sepeketaria. Chipusha maisha yangu, chipusha matumaini mapya, chipusha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Chipusha maisha yangu, chipusha matumaini mapya, chipusha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Rabagabararia shata pandabararia repeketaba shata bararia. Lift up your voice, begin to pray. Inua sauti yako na anza kuomba.
Chipusha Bwana, chipusha Bwana, chipusha maisha yangu, chipusha maisha yangu.
Chipusha maisha yangu, chipusha maisha yangu. Asante Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na matokeo. Hebu tuangalie nini huangusha maisha. Nini anafanya, nini hufanya watu waanguke? Bwana Yesu asifiwe. Nini husababisha watu waanguke chini? Nini husababisha watu kuanguka? Nini huchochea watu kuanguka? Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalia kwenye kesi ya Eliya, vinavyochochea watu kuanguka, vinavyofanya vitu watu wapate kuanguka ni nini? What provokes the falling of many? Nini huchochea kuanguka kwa watu wengi? Bwana Yesu asifiwe. Nini huchochea kuanguka kwa watu wengi? Namba moja, vitu wanavyovisikia. What they hear, mambo wanayoyasikia. Kinachochochea watu kuanguka ni vitu wanavyovisikia. What they hear, mambo wanayoyasikiliza, vitu vinavyosikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachochochea watu kuanguka ni mambo watu wanayoyasikia. Sikiliza, mambo unayoyasikiliza au yatakuinua au yatakuangusha. What do you hear? Nini unasikiliza? Nani unamsikilizaga? Ataamua kuinuka kwako au kuanguka kwako. Kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 1 anasema, naye aliposema nami, aliposema nami, mtu pale sema aliposema nami, naye aliposema nami roho ikaniingia na nikafanyaje? Nikasimama kwa miguu yangu. Roho ikaniingia. Na anza mstari wa kwanza tafadhali. Anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Angalia mstari wa pili. Hakuweza mpaka kitu kilipomwingia. Kuna vitu vinakuangusha kwa sababu ya mambo unayoyasikia. Asema naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Roho ikaniingia. So Kila mara unaposikia maneno kuna kitu kinakuingia. Anytime you hear words, something to follow you down or something to take you up enters you. Na maana kuna vitu ukishasikiliza huku ndani kumeshuka. Kuna vitu ukishasikiliza huku ndani kunashuka. Maneno yanaweza yakashusha watu chini, na maneno yanaweza yakainua watu juu. Na kinachowaangusha watu wengi ni maneno wanayosikiliza. Kinachowaangusha watu wengi ni maneno wanayoyazungumza, maneno wanayosikia, maneno wanayozungumza. Sikiliza, kila mara unapozungumza neno kuna kitu fulani kinakuingia ndani. Something enters you, kwa kujua au kwa kutojua. Kwa nini? Maneno yanabeba roho, na hiyo roho inaweza ikakushusha au ikakuinua. Ndio maana Yesu anasema muwe sana makini na mnayoyasikia. Beware of what you hear. Kuweni sana makini na mnayoyasikia, kwa sababu kinachomnajisi mtu sio kile kimwingiacho, bali ni kile kimtokacho. Kwa sababu kinachomtoka ni matokeo ya kilichomwingia. Kama hakuna kilichomwingia, hakuna kitakachomtoka. Na kinachomwangusha mtu ni kile kimtokacho, kwa sababu garbage in determines garbage out. Ulichokiingiza ndicho kinachoamua unachokitoa. Ulichokula ndicho kinachoamua unachotapika. So unachokitoa ni matokeo ya ulichokiingiza. So ukiingiza maneno ya kukuvunja moyo, sikiliza my friend, utaanza kutenda kama mtu aliyevunjika moyo. Utaanza kutembea kama mtu aliyevunjika moyo. Utaanza kudhihirisha kuvunjika kwako moyo. Na kuombea asubuhi ya leo, chochote ambacho umekisikia kinachokufanya uzimie moyo leo kinakuwa neutralize, kinayeyushwa masikioni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mko hivyo mlivyo leo kwa sababu ya watu waliozungumza kwenye masikio yako. Sikiliza, inahitajika neema kusikia mtu anakuambia hutafika popote, afu na ukafika popote. Inahitajika neema ya Mungu kusikia kwamba kesho majira kama haya nitakumaliza, alafu ukaendelea kuwa jasiri. Shujaa Eliya alisikia maneno ya mwanamke, na aliposikia ya maneno, maandiko yanatuambia ndani yake kukavunjika vunjika. Words can break the heart. Maneno yanaweza kavunja mioyo. Words can break your heart and words can build up your heart. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza asema, basi Ahab akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea mtu fulani, sema akampelekea Eliya ujumbe. Asema akampelekea Eliya ujumbe na miungu kusema, miungu wanifanyie hivyo hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo majira kama haya uwe kama mojawapo wao manabii. Maana kinachosema Yezebeli ni kwamba nitalipiza kisasi, kwamba lazima nikuwe. Na anayezungumza mambo haya, my friend, ni mtu ambaye ana nguvu katika Israeli. Huyu mama hakuwa Myahudi, Lakini Ahabu alimuoa kutoka kwenye nchi nyingine kabisa, akamleta Yerusalemu. Na huyu mama akawa na nguvu kuliko hata Ahabu. Huyu mama ndiye kipindi fulani Ahabu alitaka shamba lenye neema, na mwenye eneo alimkatalia kumpatia. Ahabu akasema kwamba wewe tulia, kesho shamba lako utalipata. Huyu mama akaorganize mpango na akamua mwenye shamba na akampatia Ahabu shamba alilotaka. Huyu ni mama ambaye alikuwa na mikakati ya mauaji ambayo usingeweza kufikiria. Alimweka Ahabu hapo. Na Eliya anasikia maneno haya ya huyu mwanamke na ndani yake kuna vunjika. Angalia, anasema nisipokufanya kama mmoja wapo, anasema naye alipoona hayo, aliposikia hayo, maandiko yanasema kwamba akaondoka akakimbia ili ahifadhi roho yake, akamwacha mtumishi wake huko, naye yeye akaendelea mwendo wa siku moja jangwani. Akisema nini? Akajiombea roho yake afe. Nini kimemfanya Eliya ajiombea maneno haya? Maneno aliyoyasikia. Maneno aliyoyasikia. Maneno unayoyasikia yana uwezo wa kukushusha, yana uwezo pia wa kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Words. Tunafahamu kilichoshusha moyo wa Sauli na wana wa Israeli mbele ya Goliati ni maneno ya Goliati. Goliati angalikuja kwa wana wa Israeli na kuanza kuwatukana na kuanza kuwafedhesha na kuanza kuambia maneno yasiyofaa, na baada ya hapo hawa watu wangesinyaa kama mnyasi, wangeondoka bila kusema neno, wangeenda wakwenda kujificha. Kwa nini? Maneno. Maneno yana uwezo wa kukuamulia matendo. Your words, maneno yako. Na ndio maana tunaishi yale maneno yetu tuliyozungumza. We live the words you have spoken. Tunaishia kuwa vile tulichokizungumza. Tunaishia kuwa vile tuliyoyazungumza. Maneno yako yatakutengeneza au yatakuharibu. Maandiko yanasema kwamba kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na kuhesabiwa haki ambapo maana yake ni kuinuliwa. Kwa maneno yako utainuliwa na kwa maneno yako utashushwa. Kwa maneno yako, Mathayo 12:37 asema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahukumiwa. Ninakuombea siku ya leo, pokea neno la kukuinua katika jina la Yesu. Ninakuombea inuka pale ulipo. Nasema inuka pale ulipo. Inuka pale ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana mahali ambapo watu wanazungumziwa vizuri, kuna mtu anakuambia vitu vizuri, there's a way unainuka huku ndani. Kuna watu ukizungumza nao huku ndani unainuka, na kuna watu ukizungumza nao huko ndani unashuka. Mungu akupatia watu watakao kutia moyo. Mungu akupatia watu watakao kuinua. Mungu akupatia watu watakaozungumza uhai maishani mwako. Mungu akupatia watu watakaosema vitu vyema maishani mwako katika jina kuu la Yesu.
Na namba mbili, nini ushusha watu chini? What can make people to fall down? Nini kinashushaga watu chini? Namba mbili, vitu unavyoviona, vitu unavyoviangalia, vitu unavyovitazama. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza, macho yako, masikio yako ndio mlango wa maisha yako. Unachokitazama, unachokisikia kinaamua utakavyokuwa, na unayoyaona ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Ndio maana usiangalie kila kitu, kuna vitu ambavyo hupaswi kuviangalia. Ndio maana naamini Mungu kwa nini alituwekea kope za macho, na Mungu alitupatia uwezo wa kufungua macho na kufunga macho.
Bwana Yesu asifiwe. Sikio liko wazi, lakini macho yana milango. Kuna namna ambavyo unaweza kufungua jicho na ukafunga jicho. Maana ni kwamba Mungu anatutaka sisi sio kila kitu cha kukitazama, kwa sababu unayoyatazama yana nguvu sana kwenye maisha yako, unayoyaona. Now sikiliza, mlango, dirisha la Lutu lilikuwa linaelekea Sodoma. Baadaye maisha ya Lutu yalibadilika kabisa. Maisha ya Lutu yaliharibika kwa sababu ya vitu alivyokuwa anaviangalia. Kuna mambo unayoyatazama yanakushusha chini, yani yanakushusha viwango. Kuna vitu ambavyo ukivitazama kiwango chako kinashuka. Pastor Paul Enenche aliwahi kusema, asema kwamba filthiness, uchafu unapunguza thamani. Filthiness reduces value. Ukiangalia vitu vichafu, kuna kiwango cha ubora kinapungua. Bwana asifiwe. Hata kwenye mafuta, the more mafuta yanavyokuwa, yanavyosafishwa zaidi, yanavyokuwa masafi zaidi, ndivyo yanavyokuwa na thamani zaidi. Mafuta yanapokuwa contaminated na uchafu, inapokuwa na uchafu, ndivyo thamani ya mafuta yanapungua. Lita ile ile kuna mahali itauzwa, lita ya mafuta kuna namna imesafishwa, lita moja itauzwa 50,000. Lakini lita ya mafuta ambayo haijasafishwa utakuta lita moja inauzwa shilingi 5,000. Nini tofauti? Ni usafi wa mafuta. Sikiliza, the more unavyotazama vitu vichafu, ndivyo the more unavyopunguza thamani ya maisha yako, ndivyo the more unavyoshusha kiwango cha maisha yako. Na the more unavyotazama vitu visafi, ndivyo unavyoongeza thamani ya maisha yako. So thamani yako inaongezeka au inapungua kutegemea nini unakitazama. Sasa huwezi ukaangalia vitu vichafu na usiwe mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unayoyaangalia hayaishi tu kwenye macho. Unayoyaangalia yanasafiri mpaka kule ambako kuna kutengeneza wewe. Kuna mahali, kuna central point ambayo hapo mahali ndipo wewe halisi unatengenezwa. Na mwanadamu atengenezwi kwa matofali, anatengenezwa kwa maneno anayosikia, na anatengenezwa kwa vitu anavyoviangalia, kwa vitu anavyoviona. So unapoangalia kitu fulani, hicho kitu kinasafiri mpaka kwenye the center of you, na unachokiangalia ndicho kinachoamua utakavyozungumza, utakavyofikiria na utakachokitamani. Unachokiangalia. So unachokiangalia kinajenga picha ya maisha yako. Utakuwaje kesho ni matokeo ya unachokiangalia mara kwa mara leo. Utakuwaje miaka 5 ijayo ni matokeo ya kile ambacho umekiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Wewe unaona nini? Unachokiona ndicho ninachokupatia. Yeremia akasema nimeona ufito kama ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vyema, maana nitaharakisha maneno yangu yapate kutimiza ulichokiona. My friend, tunza sana macho yako. Tunza sana macho yako. Na kipimo cha mwisho cha mwanadamu baada ya kufa ni macho yake. Macho yako yana uwezo wa capture picha. Sawa? Na ndio maana maandiko yanasema macho yako yakijaa giza, mwili wako wote umejaa giza. Lakini macho yako yakiwa na nuru, mwili wako wote utakuwa na nini? Na nuru. Your whole body shall be full of light. How? When your eye is single.
If your eye is lightened, jicho lako likishapata mwanga, maisha yako yote yanakuwa na mwanga. Mtu kipofu, kipofu my friend, kipofu ukimwona tu hata hali yake. Sasa kipofu haoni kama nguo yake ni chafu imejaa na vumbi, unajua hajui eh? Na ndio maana kipofu anaweza kafunga tai, tai kaifunga hapa na yuko comfortable. Yuko comfortable. Kipofu akavaa mawani, mawani yake jicho moja limetoboka hivi, na akavaa tu akaendelea. Kwa nini? Haoni. Maandiko yanasema kwamba jicho likiwa lina giza, mwili wote utajaa giza. Na ndio maana uwe makini sana na unavyovitazama. Unavyovitazama vitajaza nuru maishani mwako au vitajaza giza maishani mwako. Nasikiliza, giza ndio resources ya downfall. Giza ndiyo malighafi ya kuanguka. Nuru ni malighafi ya kuinuka. Giza huangusha watu. Asema liheshimuni sana agano, maana mahali penye giza ni makao ya ukatili. Giza ndiyo inayo sponsor ukatili wa shetani. Shetani hana nguvu kama mahali hapana giza. Nguvu ya shetani ni giza. Haleluya. Asema watu wangu wamechukuliwa mateka, watu wangu wameteswa kwa sababu wamekosa nuru, wamekosa maarifa, wamejaa giza. Lakini inuka na uangaze, maana nuru yako imekujia. Sharabararia. Sikiliza my friend, nuru inapokuja watu wanainuka, nuru inapokuja watu wanasonga. Ninakutabiria siku ya leo, nenda kainuke na usonge kwa jina la Yesu.
Mahali penye giza shetani anatawala, mahali penye mwanga shetani anatawaliwa. Pigia Bwana makofi naomba tukae. Kila mara mahali penye nuru, ukiona watu wametawaliwa mahali, ujue giza, giza, giza. Sikiliza, ukiona nchi haina uhuru, chanzo chake ni giza. Giza itakuwa sponsored kwa nguvu kubwa mno. Ujinga utakuwa uko wa hali ya juu sana. Utumwa mama yake ni ujinga. Mtu ambaye hajui kama funguo inakaa wapi nyumbani, anaweza kukaa hapo mlangoni hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kifunguo iko tu hapo mahali, funguo imewekwa mahali na imewekewa katofali. Unajua zile zetu za nyumbani eh? Unaweka kafunguo afu unaweka tofali. Alafu nyumbani wote mnajua kwenye katofali fanya tu chup, utaona kafunguo. Na ni kweli. Wengine kafunguo kapo kwenye kaua. Anaweka kwenye kaua. Maua yapo kwenye ua la njano, ameweka funguo. Sasa usijue sasa ako kaua kanjano katakuumbua. Utakaa hapo unaweza kuchechezea kale kaua kanjano na usijue funguo iko hapo chini. Utapigwa jua nje, funguo iko hapo chini. Nini kinaendeleza utumwa na mateso? Sema ujinga. Ujui funguo iliko wapi. Sikiliza my friend, kwa mtoto wa Mungu ukimwona ameonewa ujue giza limeongezeka. Ukiona ameteswa ujue kwamba nuru imeanza kupungua. Lakini madamu nuru ipo ya kutosha, nuru iko ya kutosha, huyo mtu aweza kabaki utumwani.
Nuru ikifika watu lazima wainuke. Namwambia mtu fulani siku ya leo, nenda kainuke kwa jina la Yesu. Nasema nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Mahali wachawi wanapotawala ni mahali ambapo nuru haipo. Mahali ambapo kuna giza giza. Wachawi otherwise, kwa nini wasimloge? Nani anaitwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wasimloge matajiri wakubwa ulimwenguni? Kwa nini wasiwaloge hao? Kwa nini wanaloga makapuku wenzao? Kwa nini wasimloge tajiri wa Marekani? Kwa nini wasiwaloge hao ambao wameanzisha Facebook, wameanzisha, si ndio matajiri wenyewe? Hapo wanasema unajua mimi wameniloga kwa sababu ni tajiri. Sio kwa sababu ni tajiri, kwa sababu una ujinga mahali fulani. Nuru inafukuza mbali wachawi. Nuru inakufanya uinuke uwe juu sana, mahali ambapo mchawi hawezi akakufikia. Na nuru ni matokeo ya unachokiona. Sikiliza,
No matter what you read, if you can't see what you read, whatever you read cannot help you. Bila kujali unachokisoma, kama huwezi ukaona na unachokisoma. Sikiliza, lengo la neno la Mungu ni wewe kuliona, lione neno. Na tunaona kupitia macho. Tunaona kupitia macho, macho yetu yakiona, maisha yetu yanajaa nuru. Na maisha yetu yakijaa nuru, lazima tuinuke maishani. Na kuombea kuanzia leo, kila giza la uchawi, kila giza la kishirikina
linaondoka leo katika jina la Yesu. Nasema linaondoka leo kwa jina la Yesu.
Naomba nikupatie assignment leo. Unapoingia ofisini kesho, hebu tambulisha hiyo ofisi, mwanga umekuja, nuru imekuja, giza lazima liondoke. Nuru imekuja, giza lazima liondoke. Nuru imekuja, giza lazima. Sikiliza, nimesomaga ukubwani kidogo. So wakati nasoma nilikuwa mchungaji. Kwa sababu nisoma hapo St. John's na CBE. Na wakati nasoma kuna huyu dada ambaye kila siku ya mtihani atavaa hijabu. Hata siku nyingine anavaa kama kawaida, lakini siku ya mtihani anavaa hijabu. My friend, akivaa hijabu lake watu watahangaika. Watu watahangaika. Waliosoma jana wanasahau kimchezo mchezo hivi. Alafu ghafla kadada ka kawaida kanakuwa ka kwanza darasani. Mungu akanifunulia siku moja, hii hijabu sio ya kawaida. Na akanifunulia kwamba mimi ni nuru darasani. Na mahali palipo na nuru giza lazima liondoke. So nikaanza kung'ang'ania ili mahali palipo na nuru giza lazima liondoke. Kwenye darasa hili apata kuwa na mtu atakayefaulu kwa sababu ya uchawi. Apata kuwa na mtu atakayefanikiwa kwa sababu ya uganga. Apata kuwa na mtu. Sikiliza my friend, the next mtihani uliofuata, dada alijua kilichompata. Huyo dada akipataga mtihani alikuwa anaficha hivi. Mnafahamu wale watu ambao darasani wakipata mtihani wanaoficha hivi. Yaani hujui kapata 0, akapata A. Alafu anauliza wenzake, umpata ngapi? Umpata ngapi? Umpata ngapi? Ah, sawa. Siku hiyo baada ya mtihani anaenda kila mahali, nini kimetokea? Nini kimetokea? Mbona nimepata hii? Mbona nini kimetokea? Giza limeondoka. Giza likiondoka, my friend,
hakunaga nguvu ya mchawi itakayofanikiwa. Leo ninakuombea hilo giza liondoke kwa jina la Yesu. Wewe nenda kainuke kwa jina la Yesu. Nenda kang'ae kwa jina la Yesu. Nenda kastawi kwa jina la Yesu. Apate kuwa na giza tena kwako kwa damu ya Yesu. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu.
Unachokiangalia. So manake ni nini? Uwe makini sana na unachokiangalia. Uwe makini sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Uwe makini sana na unachokiangalia. Sema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, angalia, na kuona farasi na kuona magari na kuona watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Maana kumbe unachokiangalia kinaweza kikakuogopesha. Unachokiona kinaweza kikakuogopesha. Ili usiweze kuanguka, usiruhusu unachokiona kikakuogopesha. Usiruhusu kikikuogopesha. Sikiliza, nguvu ya adui ipo kwenye uoga anaotuma kwako, ipo kwenye fear. Fear attracts Satan. Faith attracts God. Now, anytime you fear, you attract the devil. Na ndio maana ni kazi sana kufaulu kwenye kitu unachokiogopa. Nikwambie kweli, ni kazi mno kufaulu kwenye mtihani unaouogopa. Nini hesabu? Hesabu. Hii hapana, hapana, hapana. Sikiliza my friend, ni kazi mno kufaulu kwenye mtihani unaouogopa. Ni kazi sana kufaulu maisha kwenye mji unaouogopa. Mara zote hakikisha kwamba unasimamia na unajiamini kwenye kitu ambacho umeamua kukifanya. Anasema na kuona farasi.
na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Sikiliza, Mungu aliyekuleta hapo ulipo bado ni Mungu aliyo hai. Mungu aliyekupatia hicho alichokupatia ni Mungu aliyo hai. Sikiliza, bila kujali unachokiona, usiruhusu kukiogopa. Mwambie jirani yako, usiogope unachokiona. Sema Mungu aliyekufikisha hapo bado yuko nawe. Sema tena, usiogope unachokiona. Mungu aliyekufikisha hapo bado yuko pamoja nawe. Sema tena, usiogope unachokiona. Ninakuombea kuanzia leo hautaogopa tena kwa jina la Yesu. Nasema hautaogopa tena kwa jina la Yesu. Hautaogopa tena kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na nini huangusha watu? Namba 3, nini huangusha watu? Mtu fulani sema dhambi. Dhambi inaangusha watu. Na maandiko nasema inamwangusha mtu bila kujali cheo chake, bila kujali sura yake, bila kujali elimu yake, bila kujali umri. Dhambi huangusha watu chini. Mwambie jirani yako, dhambi huangusha watu chini. Sema tena, dhambi huangusha watu chini. Maandiko nasema haki huinua taifa. Asema bali dhambi ni aibu ya kila mtu. Mithali 14:34. Asema haki huinua. Mtu fulani sema haki huinua, dhambi hushusha. Sema tena, dhambi inashusha, haki inainua. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu ambacho kimeshusha watu wengi wakuu ni dhambi. Sin. Sin is a sink. Righteousness is a lifter. Sin downfalls people. Righteousness lifts up people. Asema righteousness lift people, lift a nation. Haki huinua taifa. Nipate King James. Haki huinua taifa, bali dhambi hushusha taifa. Asema righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Dhambi ni fedhea, dhambi ni aibu
ya kila mmoja. Sikiliza, ukikumbatia dhambi umekumbatia kushuka kimaisha. Ukikumbatia haki umekumbatia kuinuka kimaisha. Ukitaka kuinuka maishani, hakikisha unakumbatia haki. Hakikisha unakumbatia haki. Haki inainua taifa na dhambi inalishusha taifa. Na mara nyingi kumekuwa na mikakati mikubwa ya taifa hili kuinuka. Naomba niseme hapa kama mtumishi wa Mungu, ili taifa halitaweza kuinuka mpaka tumeamua kuweka mikakati ya haki kwenye taifa. Taifa lolote ambalo lina celebrate upigaji, lina celebrate rushwa, linasherekea pesa dhalimu dhalimu, haliwezi likainuka. Ili tuweze kuinuka, lazima tuweke misingi ya haki kwenye maisha. Na huko hapo wewe ni kijana, unatamani sana kuinuka. Sikiliza, msingi wa kuinuka ni haki. Fanya vitu vyako kwa haki, tenda kwa haki, simamia haki, usimdhulumu mtu vitu vyake. Usimwambie mtu nipatie 50,000 leo nitakulipa baada ya mwisho wa mwezi. Alafu mwisho wa mwezi akikudai unaanza kunena kwa lugha, unamtisha kwa lugha. Mwisho wa mwezi unaanza, ulikuwa unakaa mbele, unakaa nyuma pale mwishoni kabisa. Ibada ikiisha tu, shika Biblia, umeondoka. Ukipigiwa simu haupokei. That will not help your life. Unataka kuinuka maishani, tunza Haki, simamia haki. Kusimamia haki hapo inamaanisha hebu watoze watu vilivyo haki.
Sikiliza ndugu yangu, pesa itaisha. Hiyo pesa ambayo unaikimbilia na unaitafuta kwa bidii zote itaisha. Hakuna kitu kinachosaidia mtu kama profile uliyotengeneza kwa mtu. Hivi mtu umemwachia sura gani? Huyo mtu ambaye umemdhulumu na wewe umeokoka, umemwachia sura gani?
Anakuelewaje? Atakuzungumziaje? That is what matters, that money you have received. Unaweza ukapiga kona ukapata 50,000. Hiyo 50,000 itaisha, lakini memory ya mtu kwa habari yako haitaisha. Na utajikuta kipindi ambacho umemdhulumu mtu, pesa imeisha, alafu umekutana naye tena, you cannot restore it back.
Kujenga jina ni kazi, kuharibu jina sio kazi. Unaweza ukaharibu jina kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kulitunza jina lako. Jina lako liwe clean. Usiwe mtu wa kulaumiwa. Usiwe mtu ambaye maneno yako hayaaminiki.
Aminika kwenye fedha ofisini. Aminika kwenye kazi zako ofisini.
Kuna watu ambao wanapenda ile kazi ya macho. Utamwambia fanya hiki, atakwambia ndio, lakini ukiondoka ameacha. Hiyo haitakusaidia. Hiyo haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo haitakusaidia. Kuna kijana fulani nilimshirikisha, tafadhali tuna ujenzi kanisani, wewe kwa sababu rafiki yangu, please let us tushirikiane kujenga nyumba ya Bwana. Na akamwambia sekretari wake kwamba tafadhali chukua hii form na sign, mpatie hela. Alimwambia assign, lakini binti akaamua kunipatia hela kabisa. Na jana nimeona naye ananiambia, pastor, sasa nimefurahi nimekuona, ile hela naomba nikupatia kabisa sasa hivi. Naambia no, binti aishanipatia. Pastor. Anamwambia hapana, binti alishanipatia. Nikamwambia baraka isije kageuka kuwa ni laana. So 50,000 is not my life. Kwamba no, 50 no, hapana. Alishanipatia toka siku ile. Sema oh pastor, nashukuru. Wakati mwingine angekuwa hapa angeweka asema oh, nashukuru sana. Alafu siku anampigia simu, imagine baadaye anapiga simu anasema oh, kumbe ulishachukua kwa binti. Alafu inakuwaje jina sasa hapo? And that is how umeuzaga uzaliwa wa kwanza kwa vihela hivi vidogo vidogo hivi. Anasema sisi kwetu tukatagi hela. Sisi hatukataa hela, hela tunachukua tu. My friend, your name, jina lako ni la maana sana kuliko hela. Jina lako ni la muhimu sana kuliko hela. Uwe mwaminifu kwenye fedha. Uwe mwaminifu kwenye chenji za watu. Kondakta amesahau kukudai change. Acha kuweka mfukoni frasa rakapo shaba mehendo skoprande bruska pandia raba. Nini? Bwana amenisaidia leo. Bwana hajakusaidia, ulikuwa ni mtihani wako huo. Huo ulikuwa ni mtihani na umeangukia pua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ungeivuka. Unajua kwa nini watu wengi wamedumaa kifedha leo? They are not faithful on money. Sio waaminifu kwenye hela. Yaani ukitaka kumjua mpendwa, mpatie eneo la hela ndio utamuelewa. Utamuelewa. Utamuelewa mpendwa kwamba huyu jamaa ni njaa tu inayomweka kanisani. Lakini ukweli ni kwamba apate hela huyu leo hayupo kanisani. Njaa tu zinamweka kanisani. Kwa watu ambao kinachomweka kanisani ni njaa. Utaka kujua kwamba huyu jamaa ni hela, mpatie hela. Mwambie kwanza leo utakuwa msimamizi wa hii hela. Maneno mengi. Maneno mengi. Ukimwona mtu ana maneno mengi, inapofika swala accountability kwenye fedha, ujue huyu jamaa ana changamoto bado. Na maadamu na changamoto kwenye hela, Mungu hawezi kuinua kwenye hilo eneo. Mungu hawezi kuinua kwenye eneo. Simama leo hapa na mshukuru kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu utampatia hela mwezi mmoja utasahau. But atakuja na kwambia unipatia hela siku fulani, hii, hii na hii. Hii ndio iliyopo. She never touch what is not hers. Hata gusa kitu ambacho sio cha kwake. Faithful On money. Maandiko yanasema usipokuwa mwaminifu kwa mali za wengine, Mungu hatakupa mali yako. Haki. Napozungumzia haki, nazungumzia kufanya vitu kwa haki, kufanya vitu kama inavyotakiwa. Watu wengi leo inapofika swala la wao kuinuliwa, kila mmoja anakunja uso kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya haki. They are not righteous kwenye mambo ya msingi of sin. They are not righteous. Not righteous. Unatengeneza, unatafuta risiti. Mkristo unatafuta risiti. Yaani mafuta hujanunua lakini unatafuta risiti sheli. Naomba risiti ya 400,000 hapa, 400,000, 400,000. Alafu na present, sikiliza ndugu yangu, ofisi unayoibia huwezi kufanikiwa hapo. Nchi unayoibia huwezi ukafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Kuna kipindi fulani cha urais hapo nyuma tulikuja kujua kumbe rais can decide things na mambo yakatokea. Tumshukuru Mungu leo inapita hapa. One person aliamua kuchagua kwamba tutajenga hii na tutakuwa na reli ya kisasa. Things has happened kwenye nchi ya Tanzania. Sikiliza ndugu yangu, kama tutaamua kushinda unrighteousness, yani tukaiona hela kuwa ndio kila kitu, kwamba mtu anaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya hela, hatuwezi kupiga hatua kwenye maisha, hatuwezi kukainuka. Lazima ifike hatua tuone fedha kama ni mtumishi. Fedha ni kama kitu ambacho kimekuja kutuhudumia. Fedha sio Mungu wetu. Namshukuru Mungu, wakati nakuwa nikipata hela nitavua viatu, nitatandaza chini, nitazikanyaga na kuziambia hela, hutakuwa na sauti juu yangu. Fedha hutanitumikisha mimi. Hela ninakukatalia kuwa mtumishi wako. My friend, mimi niwe na hela utajua, nisiwe na hela utajua. I tell you. Sasa hivi hela yangu mimi ipo kwenye kinywa. Mungu ametoa hela kwenye mfuko, ameweka kwenye kinywa. Yaani kitaka hela, hela itakuja. Tumeelewana? Kwa nini? Nimejaribiwa vitu vingi. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwenye kanisa, nilikuwa ni afisa manunuzi. Napewa milioni 80 nikanunue vitu Kariakoo. 80 million. Naweka kwenye kimfuko cha rambo. Naingia kwenye dadala sina, kwenye dadala sijapata siti. Ni nimesimama na kalambo kangu, tena nimeloa maji. Nitaenda Kariakoo nitanunua vitu vya 80 million nitavileta kanisani. Hela haijawahi kunizuzua. Wale wavuta bangi nasemaga bangi ni bangue, akili yangu niachie. Sasa kuna watu sio bangi. Hela ni bangue, akili yangu. So kuna watu wamebanguliwa na hela kichwani. Yaani akiona hela yuko hivyo.
Hautaendeshwa na hela kwa jina la Yesu. Ifike time
mtu anakupatia anamwambia hapana, namshukuru Mungu. Mungu amenibariki. Unajua hii kwamba niliwahi kukaa na mchungaji mmoja alipatia ushuhuda ambao kipindi hicho tulisema anasema alienda uwanja wa ndege kununua dawa ya mwanae. So akaingia kwenye duka la muhindi mmoja akanunua dawa. Dawa ilikuwa inauzwa 15,000. Alafu dawa amempatia 20,000. Alafu anamrudishia 18,000. Pastor akasema umeniongezea hela. Akasema hamna, hii nimekubariki, hii nimekubariki. Akaenda Pastor Ben Israel akasema you are too small to bless me. Take your money. You are too small to bless me. Take your money. Mpendwa sasa amebarikiwa. Ayayaya, shagabagada, ragadagada. No. Anamwambia wewe ni mdogo sana kunibariki mimi. Chukua hela yako. Hivi ilikuwa ni baraka kweli? Dawa 15,000, anarudishia 18,000. Ilikuwa ni baraka? No. Ifike time umepewa change hesabu 1 2 3, mbona umeniongezea brother? Chukua hela yako bwana. Chukua hela yako, hii hela yako hii. It's not my money. Why? Hiyo hela ambayo imeongezwa haitakusaidia mpendwa. Niwe kusema kitu fulani wakati fulani, any money you steal, steal something from you. Kila pesa unayoiba inaiba kitu ndani yako. Kila kitu ambacho unachukua ambacho si cha kwako kinaondoa kitu fulani maishani mwako.
Simama kwenye mstari. Kama Mungu hatakubariki, baki kwamba hujabarikiwa. Acha kujibarikia mwenyewe. Ndio kuiba ni kitendo cha kujibarikia mwenyewe, na ndio maana unaiba na mwisho wa siku hata sadaka huwezi ukatoa kwa sababu huna ujasiri. Fungu la kumi hutoi. Kwa nini? Kwa sababu umezoea kuiba. Unajua watu ambao hawamuogopi Mungu kwanza wameanza kutoogopa wanadamu.
Na kuombea kuanzia leo, pokea neema kuwa mwenye haki. Sema haki huinua taifa, dhambi huangusha watu. Sema kuanzia leo ninapokea neema kuwa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Sema tena, kuanzia leo napokea neema kuwa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo.
Nawezaje kuinuka basi? Namba moja, kumbuka ni nini na ni wapi ulipoangukia. Remember what and where you fell. Nini na wapi palipo ulipoangukia. Watu wanapotafuta ndege iliyopotea au iliyoanguka wanatafuta kwanza mahali ilipoangukia. Tafuta kilichokuangusha. Nini hiki? Na namba mbili, tubu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Na nawezaje kuinuka? Namba moja, kumbuka ulipoangukia. Ufunuo 2:4 na 5. Anasema, lakini nalo neno moja dhidi yako, wewe unipendi tena sasa kama pale awali. Mstari wa 5 anasema, lakini Ufunuo 2:5 nao anasema, lakini neno moja juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5 tafadhali. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu na ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Nao nini nifanye ili niweze kuinuka tena? Namba moja, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Biblia inasema pakumbuke hapo kwenye hiyo sehemu. Usikimbilie tu kuanza kutubu, kumbuka kwanza ulipoanguka. Namba mbili, nenda ukatubu. Katubu kile kilichokuangusha. Kwenye huo mstari wa 5 kuna neno hilo kwamba ukatubu. Ni jambo unatakiwa kulifanya baada ya kujua ulipoanguka na kilichokuangusha. Nenda ukatubu. Na kutubu ni ile hali ya kumwomba Mungu akusamehe. Pate mstari wa 5 tafadhali. Verse 5 please. Kutubu ni ile hali ya kumwomba Mungu akusamehe. Anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu. Ukatubu, ukatubu. Kutubu ni ile hali ya kumwomba Mungu akusamehe juu ya pale ulipoanguka. Mungu anapokuwa amekusamehe anasahau, alafu anakupa mwanzo mpya. Sasa ukishatubu na ukishasamehewa, amini kwamba umesamehewa na inuka. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, nawezaje kuinuka? Namba 3, ukayafanye yale matendo ya kwanza. Kuna matendo uliyaacha, nenda kayafanya tena. Ukisha kutubu, unatakiwa kukumbuka kwanza jinsi ulivyokuwa umesimama, mambo gani uliyafanya na yakakuwezesha kusimama, nenda kayafanya tena yale. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya ambavyo vilikufanya uwe na moto kwa Bwana, vilikufanya uwe imara
kwa Bwana. Maandiko yanasema nenda kafanya tena yale. Anasema kumbuka ulipotubu, ulipoanguka ukatubu na ukayafanye
matendo ya kwanza.
Ukayafanye matendo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani simama tena. Inawezekana ulikuwa unaomba sana au unasoma sana neno la Mungu. Sasa ili uwe kama zamani,
fuata mchakato ule ule. Shida yetu ni kwamba tunapokuwa tumeanguka tunataka tusimame tu mara moja. Sikiliza, kuna mchakato wa kufuata, na uwe mnyenyekevu kufuata taratibu kwa muda ambao utaweza kufanya jambo moja mpaka umeinuka. Fanya uliokuwa unafanya zamani. Namba 4, urudie ule upendo wa kwanza. Rudia upendo wa kwanza. Kurudia upendo wa kwanza manake ni kufanya kile neno la Mungu kinachosema ufanye.
Rudia upendo wa kwanza, yaani kuwa na marejesho ndani yako ya upendo wa kwanza. Na upendo wa kwanza ni kutii amri za Mungu za kwanza alizokupatia.